Na mlango Mohamed Makaka.
And Ronaldo becomes the first player to score.
Ni Viva Viwalo hapa. Miquissone akapita nayo. Hii ni Simba brother. Wanakifanya Ruvu Shooting kupitia mguu wa zimeguswa kwa kishindo cha mpapaso.
Mayele ambaye walisema anatetema, nilisema atatetemeka kwa hofu na mashaka.
Mimi binafsi siku zote nilikuwa na kamsemo kangu nasema.
Ofa kadhaa za watu wanahitaji kutudhamini kuweka logo yao hapa kwa ajili ya michuano hii ya CAF, lakini.
Karibu kwenye Bilali Sports. Asante.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Bilali TV, ni kushukuru wewe ambaye unayotazama chaneli yetu ya Bilali TV online, lakini pia ni kushukuru hata wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kutazama chaneli yetu ya Bilali TV, tunakushukuru sana. Lakini pia wewe ndo mara yako ya kwanza kutazama Bilali TV online, basi sikia, fanya hivi, angalia katika video yako inayocheza hii, mkono wa kulia hapo chini kuna maneno ameandikwa subscribe, bonyeza hayo. Mwisho wa siku nawe uwe miongoni mwa wale watu wa kwanza ambao wanapata habari zote ambazo tutakazokuwa tunaachia hapa Bilali TV online. Lakini wewe ambaye umepata habari hii kupitia Facebook, sikiliza, bado hilo neno subscribe utalikuta, lakini kule wameliandika Kiswahili zaidi, wameandika fuatilia. Kwa hiyo naye pia imeandikwa kwa herufi nyekundu. Kwa hiyo bonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa fuatilia, mwisho wa siku tusomane kinoma noma. Na mkubwa zaidi ni kuhusiana na masuala ya usajili. Kwa upande wa timu ya Yanga walikaa kimya kutokana na wanasemaga mshika mawili moja umponyoka, na miruzi mingi huwaga inampoteza mbwa. Kwa hiyo wao hawakutaka kushika mawili kwa wakati mmoja, walikuwa nayo lakini hawakutaka kutambulisha mchezaji wa aina yeyote. Kwa hiyo sasa wameanza kufyatua mabomu na mabomu hayo yameanza kufyatuliwa ni kutokana na usajili ambao wameufanya. Wamefanya usajili gani? Kubwa zaidi lilikuwa nasemekana tu Aziz Ki, Aziz Ki, Aziz Ki, Aziz Ki, lakini mwisho wa siku wamethibitisha Yanga kwamba baada ya kumaliza zile program za ubingwa, kuhakikisha kwamba kombe wamelichukua, sasa wanaanza kufyatua vitu na vitu vyenyewe ikiwemo Aziz Ki, Bernard Morrison na wachezaji wengine, lakini kama walivyosema wao hawatotangaza wachezaji au hawatosajili wachezaji zidi ya watano. Kikosi chao ni kikubwa sana, na kama unavyofahamu wamechukua ubingwa pasipo kufungwa na timu yoyote hapa Tanzania. Kwa hiyo hawana haja ya kuongeza kikosi kuwa kikubwa sana. Naam, jina langu ni Bilali Zefaya, ni kushukuru wewe ambaye umesubscribe na kushare na kucomment. Niseme asante, endelea kufuatilia channel yetu ya Bilali TV. Subscribe, comment na kushare ndo habari ya mjini. Asante, nikutakia siku njema.
Karibu kwenye Bilali Sports. Asante.